Kwanza awali yote nimpongeze Mheshimiwa mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan kwa kufikisha miezi 12 kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwetu walimu tunamkumbuka kwa mengi, japo muda wake ni mdogo. Moja, swala la madaraja. Kwa kipindi cha mwaka mmoja huu, walimu waliopandishwa vyeo ni zaidi ya asilimia ya sisi wenyewe. Kwenye kila anapopandisha watumishi vyeo, walimu nakuwa zaidi ya asilimia 50. Walionufaika na vyeo hawapungui 100,000 kwa kipindi kifupi cha mwaka mmoja. Lakini sio tu madaraja peke yake, kuajiri walimu 26,000, maana vibali vya kuajiri walimu kwa kipindi cha muda mfupi ni walimu 26,000, ni wengi mno, haijaitokea kipindi cha nyuma. Lakini kwenye miundombinu, ili mwalimu afundishe vizuri, ni lazima akute darasa lenye tiles, dawati, kitabu kipo. Mmeona vyumba zaidi ya 15,000, vyote vinamgusa mwalimu. Lakini kizuri zaidi kingine, kuselelesha walimu ambao walinyang'anywa vyeo 2016 17, wasiopungua walimu 52,000. Mwongozo umetoka, najua ni maelekezo ya Mama Samia. Wametoa mwongozo wapandishe vyeo, na katibu mkuu utumishi kesha sema wanaseleleshwa daraja moja. Yaani tunapata wao walimu 52,000 wanapata dabu ya vyeo madaraja mawili, yani vyeo viwili. Hatuwezi kumsahau mama. Lakini kizuri zaidi kwa walimu wangu, kuna muundo mpya unakuja wa utumishi wa walimu unaotofautisha na muundo uliopo. Haya yote ukiangalia yanamgusa mwalimu. Kwetu ni motisha kubwa sana. Niombe walimu wangu, tuwe wapiganaji wa mama kwenye swala la sekta ya elimu. Tusimwache mama, tutakuwa wafuasi wake waaminifu, na kwenye vita hii walimu kama walimu tunatangulia mbele kumsaidia mama. Tunamshukuru sana mama na walimu wangu. Sasa tufundishe. Na alipita pale Butiama, alisema kuna mengi mazuri yanakuja, anayakumbuka. Kwa hiyo nimshukuru sana mama, lakini niwaambie walimu wenzangu, twendeni tukachape kazi. Tumempata mama, na mama anazaa watoto, alisema ana watoto. Naamini sisi walimu ni sehemu ya watoto wa mama. Namshukuru sana walimu wangu, twendeni tukachape kazi. Kwanza niwakumbusha uwajibikaji. Kwenye chama chetu, katiba yetu, moto wetu ni wajibu na haki. Kwa cha kwanza nimewakumbusha uwajibikaji. Lazima tuwajibike, lazima tuwafundishe watoto. Lakini kingine nimewakumbusha uadilifu wetu. Maanake mwalimu ni mlezi, ni mzazi, bado ni mwalimu kama kufundisha. Hayo tumewakumbuka. Lakini kingine nimewakumbusha hayo yaliyofanyika kipindi cha Mama Samia. Nimewakumbusha madaraja ya kawaida, mseleleko, ajira kwa walimu, miundombinu, yote nimewakumbusha. Kwa ujumla tumeongea vizuri na walimu wangu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Nelson Mabula, ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya taifa Chama cha Walimu. Mimi niungane na viongozi wetu wa kitaifa ambao wamezungumza mengi, ikiwemo namna ambavyo sasa walimu tunaelekea kufanya kazi. Katibu mkuu wetu wa taifa Comrade Deus Seif amekuwa akisema sana kwamba mama amefanya mambo mengi kwa walimu. Kwa hiyo sisi deni limebaki kwetu. Amefanya jambo ambalo halijawahi kufanyika tangu uhuru. Katibu mkuu ameeleza vizuri kwamba mama amewapromoti walimu ambao walikuwa wamekwama kwa muda, tena akawapa daraja mseleleko, lakini ametengeneza miundombinu. Sasa kwa sasa hivi kama viongozi wa chama tunajielekeza kwenda kuwajibika, na chama chetu kinasema kwanza ni wajibu alafu haki baadaye. Lakini sisi tumesema kuna baadhi ya watu wamekuwa wakipotosha, ambao wengine sio walimu, wanazungumza kwenye mitandao wakizungumza kuhusu chama. Sisi tunataka tuwahakikishie walimu na umma wa jamii wanaotusikiliza kwamba chama cha walimu tuko sambamba na serikali yetu. Tumechagua kukaa meza moja, na hiyo ndio falsafa ya viongozi wetu wa kitaifa. Na mpaka sasa utagundua matokeo yanaendelea kupanda siku kwa siku. Mfumo wetu wa chama sasa umebadilika kutoka enzi za zamani. Sisi kama chama tunasema wajibu na tunamuunga mama mkono. Hapo mwanzo ilikuwa kila jambo lazima tugome, lakini leo tunajiuliza tunagoma kwa jambo gani? Mishahara imepanda, madaraja yaliyokuwa yamenasa yamefunguliwa na tayari mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo sisi tunasema mama aendelee kuchapa kazi. Kama walimu tupo nyuma yake na viongozi wetu wanatuasa sana kwamba tuchape kazi. Matokeo yaliyotoka mwaka jana na mwaka huu yatakuwa zaidi kwa sababu tumejielekeza kufanya kazi. Na mama akumbuke kwamba wadau na wazalendo wa pekee nchi hii, kundi la kwanza ni walimu, hatuwezi kumwangusha.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri.
Ajiri na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.